A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ali al-athhar. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mada ambayo nimetazungumzia hapa katika muktadha wa mada kuu ambao ni mchango wa Imam Khomeini katika kupigania uhuru wa wanyonge, nimechagua kuzungumzia nukta mbili tu ambazo ni njia alizozitumia Imam Khomeini kuweza kuamsha umma na kuweza kuwakomboa wanyonge, kwa sababu kumkomboa mtu si kwa maana wewe uje umtoe, lakini kumbadilisha zile fikra na kumwezesha aweze kutoka ndani ya unyonge. Na ndivyo walezi wote wanavyotufundisha. Nukta ya kwanza nitapenda kidogo kugusia kwamba kwa nini kuna kuwepo dhulma, kwa nini kuna kuwepo wanyonge ndani ya jamii yoyote, na nani anafanya hii process ya kuwepo wanyonge na kuwepo dhulma? Nani anafanya kazi hii? Kwanza, jambo hili haliwezekani. Sasa nazungumza katika muktadha wa mafunzo ya Qur'ani. Kwanza, hili jambo haliwezekani, lazima pawepo kitu kinachoitwa kwa manake msamiati wa Qur'ani, kitu kinaitwa jibt na taghut, yani kuwepo mfumo ambao unapinga Mungu, mfumo ambao unaotaka kutawala dunia hii ni idolatry, yani ibada ya masanamu. Sanamu ikiwa ni dunia hii, sanamu ikiwa ni ule yale matamanio ya kinafsi, ule mfumo ule. Alafu kuna wale ambao wanaosimamia mfumo ule na kuusimika, ambao ni wale watawala wenye kutaka kutawala dunia. Vitu viwili hivi ndivyo vinavyosababisha unyonge na ndivyo vinavyoleta dhulma ndani ya jamii. Of course unaweza kusema ni watawala ni nini, lakini hata kwa level ya watu wa kawaida tunaweza sisi wenyewe pia tukawa namna hiyo hiyo, kwa sababu inaanzia juu mpaka inapokuja chini. Tunapokuwa na mtawala dhalimu, ni kwa maana na sisi pia tunakwenda au tunaogelea katika mfumo ule ule wa dhulma. Laiti tungelikuwa hatutaki dhulma, tusingemruhusu yeye kuwepo pale. Of course haya ni mafunzo aliyokuja nao, mafunzo ya Imam Khomeini. Sasa utaona kwa mfano katika Qur'ani, katika Suratul Qasas aya 4, Mwenyezi Mungu anazungumzia swala la Firaun na anazungumzia siasa ya Firaun kama mtawala wa Misri ambaye yeye alijisimika kwamba yeye ni Mungu, kwa sababu ukiona katika itikadi za Wamisri ni kwamba yule Firaun, yani yule mfalme, yeye mwenyewe ana uungu. Kwa hivyo kuna idolatry, kuna miungu, ibada ya masanamu, lakini yule kama mtawala pia ana uungu, ana divinity, so he is worshipped, anaabudiwa. Na ndio maana Firaun alifika mahala kama inavyozungumza Qur'ani, akajitangaza mbele ya watu wote akasema, ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mungu wenu wa juu kuliko wote, na watu wanamwabudu, na akisema anachokisema kinakuwa hivyo. Imekuwa ni ibada, ni dini, ni itikadi ya wananchi wote. Hili linamwezesha afanye anavyotaka kwa sababu ni Mungu. Kuna itikadi inamwezesha kufanya hivi. Kisha yeye siasa yake ni nini? Ni kuwafarikisha watu ili watu wasije hata siku moja wakawa na unity. Ndio katika siasa wanakuambia divide and rule. Yaani siasa, kila mwanasiasa anayetaka kuwatawala, sio kuwaongoza. There is a leader, there is a leader, but there is a ruler. Vitu viwili tofauti. Huyu anayetaka kuwa ni ruler, kuwatawala watu, lazima he has to divide people. Lazima wagawe kifikra, kimitazamo, kimaisha, kijamii, kisiasa, kiuchumi. Lazima wagawe ili watu hawa hata siku moja wasije wakajiona kwamba ni kitu kimoja wakapambana naye. Haiwezekani. So they know that. Sa hili ni kwamba tunasema kule kuwepo, lazima pawepo manake madhalimu na pawepo mfumo unaoruhusu jambo hilo, na ndio maana kuna kuwepo ule unyonge. Kwa hivyo Kuna wale ambao wanadhulumiwa, wananyongeka, na watanyongeka mwisho watasema lakini hii ni haki yetu. Kwa sababu ule mfumo unaruhusu wao waamini vile kwamba ni haki tuwe hivi, ni sawa. Na lazima wawepo hawa watawala, na wapo kuna watu matajiri, kuna watu maskini. Hii ni sawa, ni hivi ndivyo ndio mfumo unavyotakiwa kuwa. Kwa hivyo inakuwa ni itikadi, ni imani. Lakini wewe huwezi ukaamini ni kwamba katika masala ya kidini kama vile Uislamu pia, mtawala yoyote huyu dhalimu lazima atafute kitu kinachoitwa mashruia, legitimacy, kwamba yeye anapokuwa ni mtawala lazima atafute kwamba ni ana haki ya kisheria, mashruia, legitimacy, he's a legitimate ruler, anayewatawala watu. Sasa utastajabu kwamba ndani ya mfumo wa Kiislamu, kama vile sitaki kuzungumzia masala ya mfumo wa Kikristo ulivyotokea katika bara Ulaya, lakini hili ni vitu vinafanana. Baada ya Bwana Mtume kuondoka na mfumo wa kiutawala wa kiufalme ukaingia ndani ya mfumo wa Kiislamu, watu walitengeneza mpaka hadithi ikawa ni imani za Kiislamu kwamba mtu yoyote akatumia nguvu akafika mahala akachukua utawala, basi moja kwa moja wananchi lazima wamtii. Na ukisimama kumpinga yule mtawala umepambana na Mungu aliyemweka. Ndugu yangu Josephat, sio atakubaliana na mimi kwamba anaposimikwa kiongozi wowote, iwe ni Marekani ni Ulaya, you remember, you will see viongozi wote wa kanisa watasema huyu amewekwa na Mungu. Haya mambo ni kumtafutia mtawala anayedhulumu watu ile legitimacy, uhalali wa kuendelea kufanya dhulma. Mungu hawezi kuruhusu mambo kama haya, mtu mwenye akili yake. No. Na ndio hivyo vita alivyokuja Imam Khomeini kuja kuondosha na yani kuja kurudisha ule ukweli wa dini, kuwafungua watu macho kwamba no, this is not right, na mnatumia vibaya maandiko. Mimi ziko hadithi nyingi, lakini tukisema hadithi maanake ni maanake kauli alizosema Bwana Mtume, lakini hizi kauli si za kweli, ni za kutunga, fabricated. Kwa mfano, ziko hizi hadithi zinazosema, na wamesingiziwa sana mitume wa Mungu, maneno mengi tu. Kwa mfano hii hadithi inasema anasema ala almar'i almuslim as-samu wa taa fima ahabba wa kariha lian yu'mar bimasiyati wa in umira bimasiyati fala sama wala taa. Samani, sio hii hadithi nilikuwa nahitaji. Anasema an Ibn Abbas an nabii sallallahu alayhi wasallam qal man kariha min amirihi shay'an falyasbir, mtu yoyote ambaye atakayeona amiri wake amemfanya jambo limemtweza au amemdhulumu, basi na afanye subira. Fa innahu man kharaja min as-sultan shibran mata mitata aljahili, mtu yoyote ambaye atakayesimama kupambana na sultani mwenye kuwa na mamlaka na uongozi, hata kipande kidogo tu, means a movement, huyu mtu akifa amekufa kifo cha ujahilia, maana yake ametoka ndani ya dini. Maanake ukidhulumiwa, ukifanywa jambo lolote, wewe huu si kiongozi wako, nyamaza tu, wewe na subira. Akinyang'anya mali yako, don't talk. Akifanya nini? Sasa akili gani ya binadamu? Ni mtume gani anaweza kuja kufundisha watu vitu vya namna hii? Huyo Yesu amesimama hekaluni wa Farisayo na Masaduki, anazungumza mnaiba mali za watu, na ndio maana wakawa tayari kupambana naye mpaka wamsulubu. That's why hivi ndivyo viongozi ndio mitume, ndio watu wa Mungu walivyozungumza. Wakatafuta hawa viongozi, of course it's a long history, wakatafuta njia ya kupata mamlaka ya kisheria wao waweze kung'ang'ania kwenye mamlaka, waendelee kudhulumu watu.
So ili pawepo wanyonge, lazima pawepo nidhamu hii na pawepo ile mashruia ya kuweza kuwapa mamlaka ya kufanya ule kuwanyongesha watu. Na tumezungumza hapa kwamba hata ndani ya dini ya Kiislamu, na sitaki kugusia Ukristo, nimegusagusa tu, lazima pawepo mfumo huu wa kuwapa legitimacy, uhalali wa kuwadhulumu watu. Kwa nini? Kwa tiketi ya Mungu. Mungu ndio anasema hivyo. Nataka niwape kisa hiki, kimetokea hapa kwetu Tanzania. Miaka 70 tunapambana na ukoloni, ubepari, tunapambana na apartheid in South Africa na nini. Mwalimu Nyerere, he's in the front line. Sisi ndio tuko kwenye front line kuwasaidia South Africa na all of these things. Katika hafla ya Waislamu amealikwa Mwalimu Nyerere. Shekhe wa Kiislamu anasimama anasema, Uislamu unasema hivi, atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Hii ni aya ya Qur'an. Mumtiini Mwenyezi Mungu na mumtii mtume na wale wenye mamlaka. Vitu vitatu, wenye mamlaka muwatii, akimaanisha kwamba mtii serikali yenu. Mwalimu Nyerere aliposimama kuzungumza, nimemsikia shekhe alivyosema. Nauliza jamani, ikiwa kama serikali hii ni kama serikali ya makaburu, sisi tutatii? Anauliza shekhe, utajibu nini? Mdomo unajaa mate, utajibu nini? Yes, Mwalimu Nyerere, ikiwa serikali hiyo ni serikali kama ya makaburu, hivyo hivyo makaburu, tutatii sisi? Sasa angalia namna gani shekhe anavyobadilisha mafuhumu ya aya ya Mungu. Je, ni Mungu gani anayeruhusu utii mtu kaburu dhalimu anayedhulumu binadamu, wakati sheria kuu ya Mungu ni kumtambua Mungu na kumpenda Mungu kwa roho yako, kwa nafsi yako, kwa nguvu zako, kwa akili yako, na ya pili umpende jirani yako kama vile unavyojipenda mwenyewe. That's Jesus Christ. Ha? Anasema tukitoka kwenye hii pointi ya kwanza twende katika pointi ya pili. Imam Khomeini katika jambo alilolifanya la ajabu katika karne ya 20 ni kurudisha ule utawala na uongozi wa wanafalsafa, watu wenye kumjua Mungu, watu wenye busara ndio waongoze serikali. Hii inaitwa wilayatul faqih. Kuwaeleza wanyonge, nyie wanyonge duniani, eleweni ya kwamba mna wazimu gani? Hivi mtu ambaye ana tamaa ya dunia, anataka kujilimbikizia mali, watu wana mitazamo kama ya Machiavelli, kwa njia zozote wanataka wasimamishe utawala wao. Watu wa sampuli hii, hivi hawa watu wanaweza kweli wakasimamisha kitu kinachoitwa serikali ya watu? Mna wazimu gani? Mtu pekee, of course, kama unavyoona Aristotle na wanafalsafa wengine wanakubaliana kwamba these are people who were inspired. Unafahamu kwamba ili mamlaka ya Mungu isimame kifalsafa ni yule mtu ambaye yuko pale kwa ajili ya watu, sio kwa ajili ya nafsi yake. Kwamba anatakiwa mtu huyu awe ameisafisha nafsi yake, hana hamu na haitaki dunia, bali nafsi yake na kila fikra zake ni kuwakomboa watu na unyonge. Huyu ndio mtu, huyu ndio anatakiwa kuwa kiongozi, sio mtawala, kiongozi awaongoze watu. Nyinyi mna wazimu gani? Mnatarajia watu, these intellectuals, these people who are westernized, all of these people, mnatarajia kwamba hawa watakuja watawaletea mafanikio na maendeleo, kwamba mtakuja mtaondoka ndani ya udhalili huu? Haiwezekani. Lazima pawepo mfumo ambao ni mfumo ule wa kimungu, divine system. Ndio akazungumzia Islamic politics, divine politics, asiasa rahmania, siasa ya rahma, siasa ya kutoa neema za Mungu kwa waja wa Mungu, na sio siasa shaitania, siasa ya kishetani, siasa ya kiidolatry. Unataka wewe uwe ni bwana mkubwa na watawale watu. Kwa nini unagombea wewe kuwa waziri? Kwa nini unagombea ubunge? Kwa nini unagombea kuwa rais? Swali. Hivi wewe unajua ile responsibility? Marehemu Magufuli alikuwa akisema nalala na mafaili. You know what you're doing. Kuna utamu, kuna raha ndani ya jambo hili. Kwa nini unapigania wewe? Unapigania ubinafsi, unataka kujienzi, unataka watu wakutukuze, unataka popularity, unataka mali. Utapigania saa ngapi haki za watu? So wilayatul faqih, lazima awepo mtu ambaye amelelewa katika kumjua Mungu, akafuata ile commandment ya kwamba umjue Mungu na akatekeleza kama alivyosema Bwana Yesu. The second grand commandment is what? Love your neighbor as you love yourself. Yeah, this is the man. Je, inawezekana? Ndio, inawezekana. Na ndio maana ikawa ni commandment. Watu wa sampuli wapo na wanaweza kuwepo ikiwa watatakasa nafsi zao na wakamjua Mungu. Ukimjua Mungu, hili la pili utalitekeleza. Na haya ndiyo mafunzo ya mitume. Hata Bwana Mtume anasema ahibba linnas ma tuhibbu linafsik, uwapendelee binadamu wenzako yale unaoyapendelea nafsi yako mwenyewe. This is the second grand commandment of God. Ukimjua Mungu, la pili ufanye nini? Watumikie, wapende na uwajue binadamu wenzako, na uwe ni mwadilifu kwa binadamu wenzako, hapana kuwa na ubinafsi. So that is the philosophy of wilayatul faqih. Inatoka ni ndani ya mafunzo ya kidini, mtu aliyemjua Mungu. Na haya ndani ya aya ya Qur'an, alipokuwa Daudi, Qur'an inapomzungumzia David, Daudi baba yake Suleiman, Mwenyezi Mungu anamwambia Daudi, ya Daud, ewe Daudi, inna ja'alnaka khalifatan fil ardh, tumekujalia wewe kuwa ni khalifa ndani ya ardhi. Manake wewe unamrepresent Mungu na zile value za Mungu, na unafaa kuwa khalifa wake as a representative. Unakamilisha zile sifa za kutokuwa na ubinafsi. So you are the khalifa of God on earth. Fahkum baina nasi bilhaqi, wahukumu watu kwa kutumia haki, justice. Na justice ni zile sheria za Mungu na sio sheria za bungeni. Wala tatabi lhawa, usifuate matamanio ya nafsi yako. Mimi nakuuliza, mtu ambaye mwenyewe anavuta bangi, kesho akiwa mbunge atapitisha sheria gani? Mimi nauliza. Haya, leo tunasikia kuna watu ni mabasha, leo wameingia ndani ya bunge, wanafanyaje? Nauliza, sheria gani wanapitisha? Tunaulizana jamani, semeni vijana, watapitisha sheria gani? Si hiyo hiyo. This is the democracy in America, in Europe. This is what we see. Kwa hiyo Ayatullah Khomeini akazungumzia, akaexpound ile philosophy, politics, divine politics ambayo ni wilayatul faqih, kwamba kiongozi ambaye anakamilisha sifa hizi za kimungu ndiye awaongoze watu katika njia ya ubinadamu, ile njia ya kuheshimu yale maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atukuzwe. La pili katika mambo aliyoyafanya Imam Khomeini ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kumtambua adui na kumkana, baraa. Na hili walifundishwa Mairani toka mwanzo. So America, Barg America, slogans hizo.
Death to America. America is the evil of... I don't want to take the quotation because the time will not allow here. Lakini katika khutba zake nyingi Imam Khomeini anafundisha na anazungumza America is the source of all evil in the world. Hawa maki ile group, it's not Americans. Wale ile group ina hukumu wa Marekani ile is the source of all evil in the world. Ile philosophy, mitazamo yao ndio inaleta balaa ndani ya ulimwengu, ni kutaka kudominate global arrogance, alikuwa anaita istikbar, hukumat istikbari. Hizi ndio misamiati inayotumika hapa. Yani ni government ambayo ina ubabe, inataka kutawala imperialism. Hawa watu hawatakiwi kuogopewa. Hawa watu ni wakulaniwa, hawa watu lazima waondoke. We are against them, we'll fight them by all means. It's not only this. Kila siasa, kila nidhamu ambayo haiko inspired by God lazima tuiondoshe. Kwa hivyo communism is the same thing. It's dirty. It has to go to history. It has to be removed. Communism, democracy, sijui nini, all of this has to be removed. Hazifai na haziwezi kuleta, haziwezi kuwatoa ndani ya unyonge nyinyi. Wale watu hawafai. Akazungumzia masuala ya Israel kwamba iko pale kwa ajili ya kuleta vurugu na kuleta balaa ndani ya Middle East. So these are the people. Akafika mahala akawaambia watu, mnapokwenda kuhiji, ala, huyu shetani mnakwenda kumpiga pale. Who is the Satan? Look at this. Kuna zile three pillars. Zile three pillars nyie, ana actualize the reality. Who is the Satan? Huyo shetani mnapokwenda kumpiga mawe huko ni nani nyie Waislamu? Hivi nyinyi mnajielewa? Huyu mnapokwenda kumpiga ile the big pillar, pigeni, semeni death to America. This is the Satan, the biggest Satan in the world. Je, haya maneno yanakubaliana na Qur'ani? Ndiyo. You see, the man who understood the Quran. Nini maana ya hii? Minal jinnati wanas. Kuna mashetani wa kibinadamu. Kwa hivyo hawa maadama wamekuwa na ile siasa ya kutawala watu, ya kutaka kuwa ma arrogant ndani ya ardhi, ni mashetani. Tunapokwenda hija, mpigeni ile the biggest pillar, semeni death to America, the other one death to Russia, the one death to Israel. Yani to denounce yule ambaye ni dhalimu na kuwafahamisha watu huyu ndio dhalimu na siasa zake na kila kitu kuwaeleza. Katika hutuba nyingi Imam Khomeini amefanya mambo haya, na kweli akawa mobilize Wairani kuelewa ule ubaya na uchafu wa Marekani na siasa wanazozitumia katika kuwadhalilisha wanadamu na ulimwengu mzima. They made it clear to everybody. Na alhamdulillah many people were, ndio nasema wamekuwa influenced na mambo haya. Na kisha hakuishia hapo. Lingine ni kwamba kuna maulama ambao wamekubaliana na nidhamu kama hii. Tunasema kwamba hawa, anasema ni maulama kondoo ambao wanaishi hawataki kusimama dhidi ya dhulma. Hawa pia ni watu waovu kama vile hawa ni waovu. Kwa hivyo wewe kukaa ukaona uovu unaendelea ukanyamaza, unasaidia uovu. So lazima msimame. Maulama lazima msinyamaze. Pia akazungumzia kwamba kuna watu ambao ni wasomi ambao ni gharb zindegi, maana ni watu ambao wako westernized. Pia it's a big problem. Watu wanakuja na fikra za kimagharibi, wanaona ndio wameendelea, wanajua wakifika hamna chochote wanachokifanya kwa ajili ya nchi yao. Anyhow, we don't want to comment a lot, lakini angalia leo kiuchumi namna tunavyokwenda, na ukiangalia namna ulimwengu unavyokwenda, unaangalia mtu is a professor in economics, is this and that, lakini policy zake katika taxation ukiangalia unastaajabu. Wewe unafikiria kwa nidhamu hii kweli utawakomboa wananchi? Je, economics itakwenda wakati watu kila siku mko mnawa exploit? Haiwezi kwenda. So anyway, nataka tu ni isiende zaidi, lakini ngoja nifanye quotation moja hapa.
Ambapo tunasema kwamba Imam Khomeini anasema anybody who captures the power by sorry, hii ni quotation kidogo nataka kuwarudisha nyuma, ambayo nilikuwa sijaisoma hapa, ambayo ni katika mahadithi na itikadi za Kiislamu ambazo wanasema anybody who captures the power by sword in so far as he is called the Caliph and the commander of the faithful, either he behaves bad or good, no one is permitted to disobey him. Thus he will be their custodian. Hii ni katika Uislamu. Tumalizie tu kwa kusema, ndugu zangu, tunatoka hapa na nini? Kitu cha kwanza nataka kuzungumza ni kwamba tufahamu ya kwamba sisi mpaka kesho, mpaka kesho kutwa, leo tunaishi ndani ya ulimwengu wa demokrasia. Na kila mtu anasema demokrasia ndio nidhamu ya kisiasa ambayo itatukomboa na kila matatizo. Lakini ukweli wa mambo, demokrasia is a democracy. Hata ukiangalia katika mafunzo ya great scholars, philosophers of the Greek, wanakuambia democracy ni aina ya ile ile kwamba ni aina ya siasa ya kimabavu ya watu wachache. It's a dictatorship ya watu wachache. Na hivi ndivyo tunavyoona. Rais anaweza akachukua mamlaka, rais anaweza akachukua uamuzi, bunge linaweza likachukua maamuzi, wakati wananchi hawajakutumeni kufanya hivi. Na wananchi wanasema hatutaki. Swala kama hili la ushoga, je, Watanzania wanalikubali? Kesho unaweza kusikia imepita sheria. Sasa hii unazungumza, nyinyi mnazungumza hii kwa niaba ya kina nani? Si mmechukua uamuzi? This is dictatorship. So where is democracy? It's democracy. Kwa kitu kinachoweza kuwakomboa wanadamu, ndugu zanguni, kitu kinachoweza kuwakomboa wanadamu tu, and there we are moving. Tumeshachoka na all of these things, monarchy system, democracy, everything. Tutachoka navyo, tutakimbilia kwenye nidhamu moja inayobakia, and that is Allahcracy. I'm using Allah because hata katika masuala ya Kiebrania ni Elohim, ni Yahuwa, whatever it is, that is what we say. Maana ni serikali ya Mungu inayoweza kumkomboa mwanadamu ikiwa itakuwa properly implemented. Ayatollah Khomeini ametuonyesha kwamba it can be. Yani ule usimamizi wa kiongozi ambaye anamuogopa Mungu, ambaye really ana zile sifa za kimungu, hana hamu na dunia, hamu yake ni kutekeleza sheria za Mungu. Huyu akipatikana na tukamsupport kama wananchi, basi tutaneemeka na neema za Mungu zote, kila mtu atapewa haki yake. Hili ndilo tunalotakiwa tupiganie, na mahala popote tulipo tupiganie hili. Lakini yote tunaokwenda na siasa zote, hatuwezi tukafika katika yale tunayoyataka sisi. Kwa uokovu pekee ni katika uongozi wa hekima, ni uongozi wa busara wa waja wa Mwenyezi Mungu, na hii ndo tunazungumzia kwamba ni wilayatul faqih. Basi niishie hapa, niwaachie tuchukue hili kama darasa katika maisha haya ya Imam Khomeini, na inshallah Mwenyezi Mungu azidi kutupa taufiki yaweza kukumbuka mara kwa mara na kumsoma zaidi. Kwa kweli kuna mambo mengi ya kusoma kutoka kwa huyu bwana mkubwa. Ameleta mabadiliko makubwa katika historia ya mwanadamu katika karne ya 20, na leo tunaona karne ya 21 ile nchi ya Iran imefika wapi katika miaka 40 tu. It's a superpower, no one fools you. Kwa nidhamu na uongozi wa watu wenye busara, leo Iran it's a superpower in the world. No one fools you. Katika kila nyanja wa Iran wamepiga hatua. Waangalie wa Saudia na nchi zingine ziko wapi? Ni nchi zinatawaliwa, ni nchi ambazo they are stooges, they are like tunasema puppets, ni watu ambao bado wana. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.